Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali, video kali. Yeah, usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili mtu kwanza kabisa kupata update kali, video kali na mambo yote yanayotrend mitandaoni. Yeah, na today nimekuletea mastori ya town ambayo yanatrend kwa sasa na yanaumiza kichwa. Yeah, issue inaendelea ni kuhusiana na mwanadada Tausi na mwanadada Dorah. Tunajua hawa ni wanawake wafupi kwa hapa Bongo, yani ukiachana na wale mbilikimo, hawa ni watu wafupi kabisa, wanawake wafupi kabisa. Tausi na mwenzake Dorah, hawa ni wanawake ambao walikuwa hawategemei kuja kuzaa, lakini mwanadada Tausi amepata mtoto na mimba yake aliificha kwa muda kwa sababu alijua kwamba itamletea matatizo au itakuja kumletea shida kwa sababu ya mambo fulani, kwa sababu anakwambia mtu mfupi lazima afanyiwe operation ndo ajifungue salama, ila kwa mwanadada Tausi haijawa hivyo, imekuwa ni tofauti. Tausi amejifungua kwa njia salama na watu wameenjoy kwa mwanadada Tausi kwa kujifungua kwa njia salama, na kama tunavyojua mme wa Tausi ndo huyo hapo pembeni ambaye anafahamika kwa jina la Baba Traveza. Ya, baada ya kumaliza kujipamba Tausi Mdegele atundika muonekano wake huo mpya kisha kuwatakia mashabiki wake wasicheze mbali, kwani picha za Pravitra zinakuja. Vumilieni kidogo, natafuta kamera nzuri na mpige picha mzuri, ni mpige picha mtoto wangu. Ameyasema hayo star wa filamu Tausi ambaye anafanyia kwenye tasnia ya movie ambayo inatambulika kama Kapuni. Na mwanadada Tausi amesema mtoto wake ambao anatambulika kwa jina la Pravitra zinakuja picha zake mpya ambazo zitakuwa za kudamshi sana na watu watazienjoy. Na aliendelea kwa kusema picha hizo kushoto ndiye baba wa mtoto wa Prexeda. Na leo tuliona Kapuni wakiwa wanaendeleza season yake. Tumeona msanii kama Pierre Liquid alikuwepo pale. Ya, inasemekana aliyemzalisha Tausi anafahamika kwa jina la Chris, na kama tunavyomuona pembeni ya picha hizo, ambaye hata hivyo mtandaoni wengine wanadai Tausi anambemenda kijana huyo mfanyabiashara wa nguo, huku wengine wakiamini wakimpa pongezi bwana Chris. Wazazi hao wa watoto wawili Chris na Tausi wamefanikiwa kupata mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Prakvida. Ni jina gumu lakini tutaendelea kuishi nalo hivyo. Nikwambie tu usisahau kudropisha comment yako sehemu ya comment section, utakuwa umetisha ile mbaa ile kinoma noma. Mi sina la ziada zaidi ya kukwambia mi amount you, na litakalojili nitakuletea hapa hapa ndani ya Masesyo Online TV. Ya, jukumu langu na lengo langu ni kuletea update kali na video kali. Mi.